Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kwa kifupi sana kuhusu njama zinazoendelea za tishio juu ya maisha yangu. Na imekuwa kawaida sasa kwa nchi yetu kwa siku za hivi karibuni, ukionekana unakosoa, pengine unaweza ukatengenezewa ajali. Kama juzi ndugu Serasini gari yake ilifunguliwa stadi za miguu, na aligundua baada ya kuwa ameondoka hapo kwamba gari yake ilikuwa imefunguliwa stadi za miguu, na akaenda kuripoti polisi. Lakini kwangu ni tofauti kidogo. Mtakumbuka tarehe 2 mwezi wa pili, wakati wa bunge la mwezi wa pili, nilizungumza kuhusu ufisadi uliokuwa umefanyika kwenye ishu ya vitambulisho vya taifa vya NIDA na upandaji wa bei uliofanyika pale baada ya kuwa aliyekuwa mkurugenzi ameondoka na ameshtakiwa. Lakini pia nikazungumza kuhusu sakata lililokuwa linaonekana la ufisadi na taarifa zilizochomolewa kwenye ripoti ya PAC kuhusu utengenezwaji wa passport, yani e-migration ambayo ilikuwa na component za passport, ilikuwa na component za e-visa na e-border na mambo yanayohusiana na hayo. Sasa baada ya kuwa nimezungumza hilo, immediately baada ya kutoka bungeni nilianza kupata vitisho na nikapata taarifa kwa watu wangu wa karibu kwamba bana, umegusa sehemu ambayo wakubwa hawataki uguse, kwa hiyo una jeopardize maisha yako. Tarehe 5 gazeti linaloitwa Jamvi la Habari kwa mara ya kwanza lilinihusisha na shambulio au kumwagia mtu tindikali, tukio lililofanyika mwaka 2011 wakati wa kampeni za uchaguzi Igunga. Na siku hiyo hiyo tarehe 5, hili gazeti la Jamvi la Habari linamilikiwa na mtu ambaye anajiita sasa ni agent wa usalama wa taifa, anaitwa Habibu Mchange. Yeye mwenyewe kama anavyojitangaza kwamba yeye ni agent wa usalama wa taifa. Na tarehe 5 hiyo hiyo tarehe 5 ambayo niliandikwa na gazeti la Jamvi la Habari na huyo mtu anayejiita agent, tarehe 5 hiyo hiyo nikaandikwa na gazeti linaloitwa Tanzanite linalomilikiwa na Msiba, na lenyewe likaandika kwamba wabunge wa Chadema katika kashfa nzito. Lakini ndani ya hilo gazeti wameandika kwamba mimi nimehongwa rushwa na makampuni kuzungumza ile hoja ya e-passport, kwamba nimehongwa milioni 100, wakaeleza sui zilivyoletwa mpaka kwenye chumba. Nikataka kuwashtaki kwa sababu ni uhuni tu, lakini mtu mmoja akanishauri kwamba hawa utakuwa unawapa mileage ambayo hawastahili. Kwa nikaamua kuwapuuza. Lakini mwezi wa pili huo huo tukiwa kwenye kampeni ya uchaguzi Dar es Salaam Kinondoni, so tumeenda kura na Bwana Silinde na Msigwa, tukakutana na Habibu Mchange, tunatoka nje ya geti la Breakpoint. Habibu Mchange akaniambia watanipoteza, kwamba tutakupoteza. Nikamwambia mimi sitishiki kupotezwa, umri wangu hapa nilipoishi na mambo ambayo nimeshayafanya duniani, wapo hata watoto wachanga wanapotea, wapo kama mna nguvu hizo mfanye. Hiyo ni kauli aliyoniambia mbele ya Msigwa na mbele ya Silinde, wanasikia kwenye geti la Breakpoint pale Kinondoni. Sasa baadaye mwezi huo huo ikaanza kusambaa klipu ya huyu bwana anaitwa Musa Tesha, huyu aliyejeruhiwa Igunga. Na kwa mara ya kwanza akanitaja mimi kwamba ni miongoni mwa watu waliomwagia tindikali Igunga.
Hii clip imesambazwa kuanzia mwezi wa pili. Yaani matukio yote haya ni baada ya mimi kusema tu e-passport na vitambulisho vya NIDA. Kwa mara ya kwanza huyu bwana Tesha anasema mimi nilihusika kumwagia tindikali. Lakini wote mnakumbuka, watu ambao mnafuatilia siasa za nchi hii, hii issue ya tindikali na mambo yaliyofanyika Igunga, kuna watu walishtakiwa. Mimi sikuwa miongoni mwao. Kesi ilienda mpaka Court of Appeal. Mimi sikuwahi kutajwa popote. Lakini ghafla tu Heche anaingizwa. Na ukimsikiliza kwenye mazungumzo yake anasema aliniona sura usiku huo aliyoshambuliwa, kwa jinsi alivyojieleza humu kwamba mwezi wa 9 mwaka 2011. Na hiyo sura ikanata kwenye kichwa chake. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana tangia mwaka 2011. Nilikuwa maarufu hivi hivi, naonekana kwenye TV hivi hivi, nafanya siasa hivi hivi. Mwaka 2011 hakunitambua jina langu. 2012 hakutambua jina la Heche. 2013 hakutambua jina la Heche, wala hakusema kesi hii imemwacha mtu mwingine ambaye mimi namuona. 2014 Heche hakuwemo, 15 Heche hakuwemo. Basi kama ni ubunge nimechaguliwa 2015 hakuniona bado. 2016 hakuniona, 2017 hakuniona, 2018 ndio eti amekumbuka. Ndio amekumbuka na amekumbuka eti hii sura ni ile ya huyu mtu anayeitwa Heche. Hata size, hata body size ukiniona nilivyokuwa 2011 na sasa imebadilika. Nafikiri ningeweza kumchanganya zaidi kwa sasa kuliko nilivyokuwa kipindi kile. Kwa hiyo haya mambo yote ukiangalia na nimepata taarifa za uhakika. Hii clip ilitengenezwa mwezi huo huo wa pili kwenye makao makuu ya jengo la TTCL Dar es Salaam, na walioitengeneza ni pamoja na Habibu Mchange na baadhi ya watu ambao sitawataja kwa sasa, na inafungu muda wowote kuanzia sasa naweza kukamatwa. Na hii clip ilisambazwa kuanzia mwezi wa pili ili kuwajengea Watanzania chuki dhidi yangu, kwamba mtu akiiona na akaona huyu bwana alivyoumia aseme Heche ni mtu mnyama. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kusambaza hii clip na kuacha muda kidogo kwanza wa mimi ili nikamatwe baadaye, baada ya kuwa hii clip imesambaa, kwa sababu ili kukiwa na outcry ya wananchi kwamba kwa nini mnamkamata mbunge, aambiwe angalia unyama aliofanya. Na hii clip mara ya kwanza imekuwa uploaded kwenye mtandao, mtaingia kwenye YouTube mtaona imeandikwa Chadema wamenimwagia switi ndikali, kitu kama hicho. Imekuwa uploaded tarehe 7 mwezi wa 4 huu, kwenye maandalizi ya kwamba mimi nikamatwe muda wowote isifike tarehe 30. Na miongoni mwa maelekezo hayo ni kwamba inawezekana pia miongoni mwa majaji wapya walioteuliwa ndio atasikiliza kesi yetu, hiyo kesi ambayo natengenezewa, na hadi kifungo kinaeleweka mimi nitapewa kifungo cha miaka mingapi. Kwa mimi nimeona kupitia nyie niwaambie Watanzania haya yanayopangwa juu yangu na juu ya viongozi wetu mbalimbali. Jana mstahiki meya wa Dar es Salaam au juzi usiku walivamia watu waliokuwa wamevaa sare za jeshi nyumbani kwake, wakafanya upekuzi bila kufuata taratibu za nchi yetu ambazo zinaelekeza jinsi ya kufanya upekuzi kwenye nyumba ya mtu kama anahisiwa kuwa na tatizo lolote. Na nataka niwaambie kupitia nyie, hakuna mtu anaweza kunitisha mimi nisifanye kazi yangu. Ni bora niache huo ubunge, lakini I will never compromise kwenye issue inayohusu nchi yetu hii, na issue ya ukweli isiyokuwa ya kusingizia mtu, issue ya ukweli isiyokuwa ya kuzulia mtu jambo lolote. Niko tayari kwa kitu chochote. I will never compromise. Kwa kama wanafikiri wanatengeneza haya maswala kunitishia, kama ni aibu, siwezi kujificha. Niko hapa na muda wowote nitatembea popote, sitajificha. Sitajificha kwa lolote Liwe la kunidhuru, liwe la kufanya nini, liwe la kunifungulia kesi, liwe la kunifunga miaka 100. Mandela alifungwa miaka 27 akatoka. Mambo ya uongo hayawezi kudumu. Kwa hiyo siwezi kukimbia popote. Mimi ni Mtanzania, niseme nikimbie, sijui niende nikajifiche nchi sijui nini? Hapana, sina hiyo historia, nitakaa hapa hapa. Na madamu hili swala ni la uongo, basi halinitishi. Shukrani sana.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.